Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Andika jinsi ya kuvuka vizuizi vinavyokamata majira na nyakati. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya pili mstari wa 18 hadi ule mstari wa 29. Malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiye anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake ni mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia fanyeni, lakini nawaambia nyinyi wengine mlio Thiatira, wowote wasio na mafundisho yayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tuombe. Inua mikono yako juu. Baba, we ni Mungu unayefungua. Baba, ukatufungue, utuondoe kwenye majira mabaya na nyakati mbaya. Mungu, tupe mpenyo.
Wako watu ambao wamekwama, wamekwamishwa. Na leo Baba, ondoa mikwamo ya kiroho, ondoa vizuizi vya kila namna, leta baraka, leta neema juu ya watu hawa. Mkono wako wenye nguvu ukasimame na watoto wako hawa, ni katika jina la Yesu wote tuseme amina. Nisikilize mtu wa Mungu kwa dakika chache. Bwana mahali hapa anaongea na kanisa la Thiatira. Kwa wale ambao tumekuwa tukifundisha ama tukifuatilia mafundisho yetu, kanisa la Bwana lina vipindi saba. Kuna vipindi saba vya kanisa. Hali kadhalika kuna vipindi saba vya dunia. Tunapoongelea habari ya vipindi saba vya kanisa, kipindi cha nne cha kanisa kinawakilishwa kinabii na kanisa la Thiatira, ni kipindi cha maovu ya kanisa. Kipindi hiki kilisimama mwaka 590 mpaka mwaka 1500 baada ya Kristo. Hili la Thiatira lipo leo katika nchi ya Uturuki. Zamani iliitwa Asia ndogo. Yalipo haya makanisa ya Ufunuo sura ya 2 na Ufunuo sura ya 3 yote, Efeso, Smyrna, Thiatira, Philadelphia, yote yapo katika nchi ya Uturuki ya sasa. Ili kanisa la Thiatira mahali ambapo lilikuwepo, leo hii yamebaki magofu, kwa sababu hakuna mtu anayeingia ndani ya kanisa hilo kuabudu. Kanisa haya yalikuwa ni makubwa, lakini leo ukienda katika nchi ya Uturuki imegeuka kuwa nchi ya Kiislamu baada ya kuwa nchi ya Kristo. Kwa Bwana alipokuwa anayaambia makanisa haya yashike sana walichonacho, hawakishika, walikiacha. Matokeo yao wakaondolewa, hawapo. Na hali kadhalika Mkristo wa sasa, usipoilinda imani na kuitetea imani utafutwa. Kifika eneo la Thiatira utalia, kifika eneo la Efeso utalia, kifika eneo la Pergamo utatokwa machozi. Yale makanisa saba yamevurugwa. Enda katika nchi ya Uturuki kuna historia nzuri ya kanisa, kwa sababu Kaisari mmoja wa Rumi anaitwa Konstantino, yeye alipoamua kuwa Mkristo aliweka makao yake makuu ya serikali yake sasa katika mji wa Istanbul ya sasa. Zamani aliujenga akauita jina la Constantinople. Nilieleza na lazima nieleze vizuri mtu aweze kuelewa. Yako makanisa makubwa ambayo yalikuwa yamejengwa katika mji ule wa Constantinople. Kuna kanisa kubwa ambalo lilikuwa na uwezo wa kubeba watu 10,000. Leo hii limegeuzwa kuwa msikiti, unaitwa msikiti wa Blue au Blue Mosque. Kuna kanisa lingine kubwa sana lilikuwa linaitwa Hagia Sophia. Leo yamegeuzwa hayo makanisa au Hagia Sophia na wenyewe umekuwa ni msikiti. Lakini kwa nini haya makanisa yamegeuzwa kuwa misikiti? Ni kwa sababu Uturuki ya sasa ni nchi ya Kiislamu 98%. Wale Wakristo waliondolewa, wale Wakristo waliuawa, wale Wakristo walifutwa kwa sababu ya mabadiliko yaliyotokea na watu wa Mungu kuzembea kwenye imani. Imani inaweza kufa, imani inaweza kuwa hai, inafuatana mwenye imani kaamua kuishi vipi. Kwa Biblia inasema tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, na lazima imani yetu Tuishindanie, tuilinde, tuitunze, tuitetee. Kwa badala ili kanisa likaingia na vitu vya ovyo. Lakini leo kienda Uturuki pale, niliwaeleza na naeleza tena, iko fimbo ya Musa kwenye maktaba ya nchi ya Uturuki ya sasa, eneo la Topkapi, kuna fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, utasoma kitabu cha Kutoka sura ya 14. Wakati wana wa Israeli wametatizwa kwenye bahari ya Shamu, kuanzia ule mstari wa 10. Nyuma yao kuna maadui, mbele yao kuna bahari ya Shamu. Bwana akamwambia Musa, kwa fimbo hiyo gawanya maji. Ni fimbo ile ile ambayo Musa aliibwaga mbele ya Farao, ikameza wale nyoka wa kiganga. Haleluya. Ile fimbo ya Musa leo ipo nchi ya Uturuki. Lakini ukienda kwenye makumbusho ya taifa mahali pale kuna upanga wa Daudi ama upanga wa Goliath. Kisoma Samueli wa kwanza sura ya 17 anaweka historia. Ule upanga wa Daudi, upanga wa Goliath, upanga wa Daudi, upanga wa Goliath. Daudi alimuua Goliath. Goliath alikuwa na upanga unaitwa fumo, akalichukua lile fumo lake baada ya kumkata kichwa kwa fumo hilo. Mfalme Konstantina alivitoa Israeli vile vifaa, akaenda kuvitunza kwenye pale Uturuki, kwenye mji wake wa Konstantinople, kwa lengo la kutunza mambo ya kihistoria. Lakini kitu kingine ambacho takiona mahali pale kwenye maktaba ile ya nchi ya Uturuki ni kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa wale ambao wanafahamu, Yohana Mbatizaji ndiye aliyembatiza Yesu. Wakati Yesu anahubiri, Herode alimuua kwa kumkata kichwa, na akachukua kile kichwa akampa mwanae kama zawadi. Alipokuwa amecheza vizuri, akampa kile kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye kikombe. Kile kichwa kikuzikwa, kilikaushwa. Kwa kile kichwa cha Yohana Mbatizaji kipo katika nchi ya Uturuki kwenye makumbusho ya taifa. Lakini kitu kingine ambacho kipo pale ni mkono wa Yohana Mtakatifu. Katika mitume wa Yesu aliyowaacha, aliyekufa kifo cha kawaida ni Yohana Mtakatifu. Wengine wote akina Petro, akina nani, walinyongwa, walisulubiwa, waliuawa. Lakini Yohana Mtakatifu walijaribu kumuua ikashindikana. Kwa katika mateso yale ya kanisa walimkata mkono, lakini ule mkono kesho yake wakakuta mkono umemea mwingine, wakasema haya ni maajabu. Ule mkono wakaukausha kwa lengo kama ushuhuda kwamba huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Yohana Mtakatifu akatupwa kwenye pipa la mafuta yanayochemka lami. Yohana Mtakatifu hakufa. Choma mikuki hakufa. Jaribu kumtundika hakufa. Mwisho akaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo apate kufa. Biblia inaeleza kwenye kisiwa cha Patmo Bwana akamtokea, ndipo akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kule walipomtupa Bwana akamdaka, hakufa. Mwisho wake wakamtoa. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Yohana alizeeka, baadaye akafa mwenyewe. Kwa unapotembelea maeneo ya nchi ya Uturuki kihistoria, yana historia kubwa ya Biblia. Ukienda katika mji wa Efeso kule kuna eneo la milima ya Biribiri, ni eneo kubwa lina milima. Kule ndiko Bikira Maria mama yake Yesu, baada ya Yesu kufa, ile Yohana sura ya 19 akamwambia mama, mama, tazama mwana, na mwana, tazama mwana. Biblia inasema Yohana akamchukua Yesu naye wapi? Biblia haisemi. Alienda naye Efeso, akamjengea nyumba kule Efeso, eneo la milima ya Biribiri. Mpaka leo nyumba yake Bikira Mariamu ipo alipokuwa anaishi mpaka mwisho wake anakufa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa haya ninayasema kama historia. Ninapokuelezea habari ya kanisa la Thiatira, nimefika Nimeona haya niliyasema, ninayafahamu na ninayaeleza. Sasa twende kwenye ufafanuzi. Bwana asifiwe. Kwa hapa Bwana analiambia kanisa la Thiatira ya kwamba nina neno juu yako ya kwamba wamlizia yule mwanamke Yezebeli ambaye ajiitaye nabii na amewafundisha watu wangu, watumishi wangu, watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Bwana asifiwe. Kwa tunaona kanisa hili la Thiatira aliingizwa au aliingiziwa fundisho ambalo sio la kweli, sio la kibiblia. Kwa wale wasomaji wa Biblia, huyo mwanamke Yezebeli mnafahamu, yeye alikuwa sio Mwisraeli, yeye alikuwa ni Msidoni, akaolewa na mfalme Ahabu, akaja na miungu ya kwao inaitwa miungu bahari. Kwa Biblia inasema Israeli wakaanza kuabudu miungu chini ya mfalme Ahabu. Kwa Yezebeli huyu alikuwa ni malkia mwenye nguvu. Kwa akaingiza fundisho ambalo liuliwara Wayahudi, lakini tayari fundisho lake likaenea likafika mpaka kwenye makanisa ya Asia, haya makanisa ya Thiatira. Kwa fundisho la Yezebeli lilikuwa limesimama katika viti vya enzi vifuatavyo, ukurasa wa 14 kwenye kitabu. Unaposema Yezebeli, madhabahu ya Yezebeli, madhabahu yake yalikuwa ni ya mungu anaitwa Baali. Huyu aliabudiwa kama mungu wa ustawisho na bwana wa dunia yote. Alikuwa ni mungu wa ngurumo na mawingu. Kwa Baali huyu aliabudiwa. Kisoma kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 25 mpaka 27, unaona kina Gideoni walikuwa na mashtoreshi, walikuwa na mabahari wanayaabudu kwa sababu aliyeyaleta kwenye taifa la Israeli alikuwa ni watu wa mataifa. Kwa hiyo alikuwa ni mungu maarufu ambaye watu wa mataifa walimwabudu. Hiyo Asia yote kuanzia Israeli kwenda mpaka huko nchi za Asia. Lakini hali kadhalika walimwabudu Ashera. Ashera huyu kwa jina lingine anaitwa Malkia wa Mbingu. Utamsoma Yeremia 44 ule mstari wa 25, utamuona huyo Ashera jinsi alivyoabudiwa. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: nyinyi na wake zenu mmenena kwa vinywa vyenu na kutimiza kwa mikono yenu, mkisema bila shaka tutatimiza nadhiri zetu tulizoziweka na kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumimina sadaka ya kinywaji. Basi zithibitisheni nadhiri zenu, zitimizeni nadhiri zenu. Yeremia alikuwa anawaonya hawa watu ambao walikuwa wanatoa sadaka kwa miungu ya namna hiyo. Lakini watu wa Thiatira walimwabudu mungu mwingine anaitwa Ashtoreth. Alikuwa ni mungu mke anayetawala asili, nature. Asili, nature. Asili, nature. Utamsoma pale Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari ule wa 4, ndipo wana wa Israeli wakayaondoa mabahari na maashtoreshi wakamtumikia Bwana peke yake. Kwa hiyo ilikuwepo miungu kadha wa kadha. Kwa hapa tunaliona fundisho la Yezebeli linaingia ndani ya kanisa la Thiatira. Watu wanaacha kumtumikia Mungu. Watu wanaacha kumwabudu Mungu wa kweli peke yake. Kanisa la Thiatira likaanza kuwa na michanganyo. Watu wa Mungu wa leo wanafungwa. Wakristo wa leo wanafungwa kwa sababu ya kuwa na michanganyo. Iko michanganyo ya mafundisho imeingia ndani ya kanisa, Imeingia ndani ya Wakristo, wamesahau fundisho la kweli ambalo Yesu ni Mwokozi wa maisha yao. Leo tunao watu ambao wanahangaika. Ni Wakristo wanasali lakini wanaenda kwa Kalimanzila. Ni Wakristo wanasali lakini wanaenda kwenye midumange. Ni Wakristo wanasali lakini wanaenda kwa waganga. Ni Wakristo wanasali lakini wanatambika na kufanya makafara mbalimbali. Hawana tofauti na kanisa la Thiatira. Kwa Bwana analiambia kanisa hili ambalo limebeba picha ya uovu, analiambia alijiepushe, lisimame kwenye msimamo wake, kwa sababu Yezebeli alikuja kama nabii. Maana yake anasema huyu anajifanya ni nabii. Kujifanya kwa nabii maana yake anatabiri, anatabiria watu, anasemea watu kama kweli Mungu kamtuma, kumbe ni nabii wa uongo. Kufundisho hili hapa halikuja kiuganga uganga, lilikuja kinabii nabii. Anasema huyu mwanamke Yezebeli. Anaposema mwanamke maana yake anawakilisha kanisa la uongo. Wamrizia mwanamke Yezebeli kanisa, yeye ajiitaye nabii. Hapa Biblia haisemi kwamba Yezebeli anajiita mganga, anajiita nabii, lakini sio nabii. Halo. Lakini nina neno juu yako kanisa, kwamba wamrizia mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu. Hawa sio wapagani, ni watumishi wa Mungu kama mimi na wewe. Nataka Biblia uielewe. Unaweza ukawa ulitoka kwa waganga, ulitoka kwenye mambo ya matambiko, ukaokoka, ukaja kanisani tena ukakutana na waganga wanaojiita manabii. Kanisa la sasa linanyemelewa na roho za kina Yezebeli. Watu wajiitao manabii, watu wajiitao mitume, lakini sio kweli. Kwa analionya kanisa hili la Thiatira kwamba hawa watakuja kwa sura hiyo, na ndivyo Yezebeli alivyoliangamiza kanisa. Akawafundisha watu, wakasema, watu wakaanza kuzini. Maana yake kuchukua mafundisho potofu yasiyo ya kweli ni uzinzi na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa hapa ni lazima tujifunze, huyu Yezebeli ni nani? Na Yezebeli huyu yuko wapi? Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema, akizuka nabii au mwotaji wa ndoto, tolea ishara, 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 ikatukia kama alivyosema. Huyu Yezebeli atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Anasema Bwana anawajaribu nyinyi kujua kama mnampenda kwa moyo wenu wote. Swala hapa sio magonjwa ulionayo, sio umaskini ulionao, sio tabu ulizonazo. Huwezi leo kaenda kanisani kwa kisingizio kwamba unaumwa, ukafika pale ukaambiwa na huyu anayekuombea vua nguo nilale na wewe, ukakubali. Huo ni uchizi wa mchana, kwamba ninakulala halafu ndipo unapokea uponyaji. Unajua kabisa huyu mchawi. Unahitaji Biblia isomwe pale. Haleluya, unahitaji Biblia isomwe. Nimeona hapa nafikiri Nigeria, mchungaji mmoja kalala na mama, kalala na mabinti zake, anawafanyia deliverance ya ngono. Kwa hapa ndugu zangu, kama kuna mtu anakudanganya Kwamba huwezi kuumwa ni muongo. Inasema katika mili tunadhikika. Unaweza ukaumwa, hautakuwa wa kwanza. Wako watu waliumwa na Bwana aliwaponya. Yeremia 38 mstari wa kwanza hadi wa 6, hawakuvuliwa nguo. Beri ana roho zake chafu, analiondoa kanisa kwenye utakatifu, analipeleka kanisa kwenye uchafu. Kwa lazima kanisa likatae hawa watu wachafu. Leo Thiatira haipo kwa sababu walimridhia, walikubali. Swala la miujiza sio shida, lakini muujiza wowote unaokuondoa kwenye utakatifu, huo sio muujiza, ni ushetani na mauzauza. Muujiza wowote, baraka yoyote ikikuondoa kwenye msalaba, hiyo sio baraka, ni laana. Kuna watu ukiuliza kwa nini ulikubali kufanyia haya, kufanyiwa haya, anakwambia nilikuwa naumwa. So what? Wewe wa kwanza kuumwa. Lazaro, Injili ya Yohana sura 11, aliumwa na akafa na akazikwa. Siku 4 Yesu anakwenda kumkuta kaburini. Alikuwa mjui Yesu yule Lazaro? Biblia inasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni umaskini? Ni magonjwa? Ni uchi? Ni kitu gani? Leo tuna Wakristo ambao hawana imani hata sufuri. Watu wa bora liende, watu wasioikubali imani, watu wasiokubali imani, watu wasiokubali imani, watu ambao wanahangaika tu kisa maombezi. Bwana ameruhusu roho ya upotofu ije ili wewe uliyeijua kweli, ukiiacha kweli uende jehanamu. Kanisa la Thiatira halipo kwa sababu ya watu ambao hawataki kutulia kwa Bwana Yesu. Wanataka asubuhi akiamka aone mapapai yanashuka toka mbinguni, hela zinashuka kutoka mbinguni, sijui vinashuka kutoka mbinguni. Mungu hajawahi kufanya uchizi huo. Bwana alimwambia Adam, lima ardhi utapata pesa. Mimi nakwambia njoo inua mikono nikupe pesa. Kutoka wapi? Ni uongo mtupu. Bwana anasema nitakubariki shambani, nitakubariki shambani, nitabariki shamba lako, nitabariki zizi lako. Mimi nakwambia njoo tufunge na kuomba hapa. Halafu baada ya mfungo siku 3, kuna dada mmoja aliibiwa hapa, mnakumbuka? Kaja analia, matapeli wamemtapeli milioni 3.5. Wakaenda kwenye tigo yake pesa, wakachenji hela, wakachenji hela. Baadaye wakamwambia dada, kwenye biashara yako una chuma ulete, ili tukuondolee chuma ulete. Mambo mawili makubwa alimfanyia. Jambo la kwanza, wakaenda naye baharini pale, wakamwambia nunua sanduku la chuma kubwa. Akaenda akalinunua. Kumbe waganga wa kienyeji wale. Wakaenda wakaliweka chini ya mti hapo kijiji. Wakaanza kuomba mizimu yao ya mauzauza. Baada ya muda akamwambia dada, fungua sanduku zima la chuma limejaa noti mwanangu. Wakamwambia dada, kwa hali hii nenda kakodi gari. Kaenda haraka haraka kodi taxi, beba lile sanduku. Wakaambiwa siku 30 litakaa chini ya kitanda. Zito hivyo hivyo walikiweka chini ya kitanda. Wakaambia sasa tutaendelea kukuombea. Maana yake amewapa milioni 3.5 ili apate mabilioni ya hela, hela za mashetani. Na ni Mkristo na anasali kwenye makanisa. Wakati anasubiri siku 30, mganga mmoja wapo akaanza urafiki naye, wanakunywa naye, akarara naye. Anamuondolea nuksi na baraa ili aolewe. Wamlizia Yezebeli, akamlizia. Lakini kubatizwa akabatizwa. Anasali lakini ana mambo ya pembeni, anatafuta hela kwa kasi mpya.
Biblia inaeleza waziwazi, lazima tuwe macho kanisa na tuwaambie ukweli watu. Ile dada baada ya siku 30 hakuona kitu. Wale waganga wameshasepa, wanaanza kumtumia message, mwanaa atakufa, sijui nini na nini, anaanza kuona mauzauza. Ndipo mama yake akawa amesikia kwenye radio, sijajua anasali hapa mama yake. Siku moja anaona binti mmoja anakuja alfajiri, mchungaji, mchungaji, unamsikiliza? Akanieleza, nikajua kapigwa huyu. Nikamwambia lile sanduku la hela liko wapi? Akaambia chini ya kitanda. Nikamchukua mchungaji msaidizi hapa, nikamwambia nenda kalibebe. Yeye umwambie usiligusu, kiligusa tu mwanao kule Iringa anakufa. Nikamwambia ngoja tukalibebe sisi ambao tulishakufa na tukafufuka katika jina la Yesu. Tukaenda lile likabebwa likaletwa hapa. Wale ambao walikuwepo Jumapili moja, yule dada akamsimamisha hapa, kulifungua ndani kuna magazeti ya Kichina tu. Milioni 3.5 imeondoka. Dada kararwa, aibu tupu. Na yasema haya kulionya kanisa. Na yasema haya kuwaonya Wakristo popote ulipo unakosali. Huu utoro wako wa kutoroka ibada za maana unaenda kwa hawa onga kina Yezebeli, utaumia. Kisa miujiza. Kisa miujiza. Haleluya. Kwa wanasema Yezebeli akawafundisha watu hawa wale vitu vilivyotolewa sadaka kwa mashetani. Kienda ukurasa wa 17. Ili usinaswe na imani hizi potofu na hizi roho ya Yezebeli, Biblia inasema usifungiwe nila pamoja na wasioamini, pamoja na wasioamini isivyo sawa sawa. Hapana urafiki kwa Mkristo na waganga wa kienyeji. Hapana urafiki kwa Mkristo na waaguzi. Hapana urafiki wa Mkristo aliye na imani na watu hawa wa matambiko. Hatuna uhusiano. Kwa Biblia inaliambia kanisa, ili majira yako yaweze kuwa baraka, ili nyakati zako ziweze kuwa baraka, jambo la kwanza, jiepushe, usifungiwe nila pamoja na wasioamini. Kuna watu hawaamini, hawana imani sawasawa na wewe. Wa nini? Kwambia twende pale kuna fundi. Fundi wetu ni Yesu. Yeye ndiye aliyeshinda kifo na mauti. Alikubali kufa na akasema njia ya uokovu, njia ya Ukristo ni nyembamba. Ili uwe salama. Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18, Biblia inasema usifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Nira maana yake ni mzigo. Baba, mama Mkristo, usibebe mizigo ya watu wasioamini. Sisi wa Kristo ambao tumemwamini Yesu, msaada wetu hautoki kwa mtu, msaada wetu unatoka kwa Bwana Mungu wa majeshi. Kama Yesu alikufa, kama Yesu alifufuka, tunazibeba chapa za Kristo miilini mwetu. Mkristo lazima ukubali kutubia dhambi na kuziacha na kusimama katika kweli. Yesu anaokoa. Kuokoka ni lazima, there's no way. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Wewe unaikataa njia, unaenda wapi? Tuna Wakristo ambao wanataka wabembelezwe, hayuko tayari kubadilika. Anataka aibe, anataka azini, anataka afanye mambo ya ovyo, halafu huku tumwambie kwamba sijui vitu gani, kwamba ataingia mbinguni na amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ipi?
Bwana anasema watakatifu wazidi kuwa watakatifu. Ukikataa utakatifu utaenda na Yezebeli. Kwa hapa kanisa la Thiatira linapoteza mwelekeo kwa sababu lilifungiwa nira, lilibebanishwa na vitu visivyohusu. Leo Mkristo unapoanza kubeba mafuta baada ya kubeba msalaba wa Bwana, wewe umefunganishwa nira. Yesu anasema yeyote anayetaka kunifata habebe msalaba wake anifate. Wewe baada ya kubeba msalaba wako unabeba maji, umebeba nira. Bebeshwa ambavyo Bwana hajawahi kusema uvibebe. Yesu anataka ulibebe jina lake. Kila unapokwenda una jina la Yesu. Kila unapokwenda umelibeba jina. Kila unapokwenda umelibeba jina. Wewe unabeba sabuni. Ulizia yule mwanamke Yezebeli ambaye analeta fundisho, anajifanya nabii, anajifanya mtumishi wa Mungu ili awapoteze watumishi waaminifu. Leo Mkristo anaondoka kwenye kazi ya Bwana, kwenye utumishi wa Bwana, anabeba vitu. Watu wa Thiatira wakambeba Baali midori, wakambeba Trimnos, wakambeba Ashera, ni visanamu sanamu fulani hivi. Jioni ya leo kanisa la Bwana, kama unataka kukamata nyakati zako na majira yako, mbebe Yesu unapotoka, mbebe Yesu unapoingia, mbebe Yesu kwenye ndoa yako. Acha kubeba watu. Usifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? We ni mwenye haki. Mtu anakuambia twende kwa mganga, si ikaja kutoka wapi? Potelea mbali. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao, nitakaa ndani yao, na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni katikati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Wakorintho wa pili 6:14 hadi 18, maandiko yanasema tokeni katikati yao. Lazima Mkristo ujitenge. Usiwe mtu wa bora liende kila kinachokuja. Wewe unadaka keki ya upako, unadaka maji ya upako, unadaka sabuni za upako, unadaka vitambaa vya upako, unadaka takataka gani, unadaka. Hapana, tumepewa jina la Yesu linalo uwezo wa kuokoa na kuponya. Matendo ya Mitume sura ya 3, yule kiwete hakuponywa na maji, aliponywa kwa jina la Yesu. Kisoma Injili ya Yohana 17, Yesu anamwambia Baba, uwalinde hawa na uwaacha ulimwenguni. Nilipokuwa pamoja nao naliwalinda kwa jina ulilonipa. Mkristo analindwa kwa jina la Yesu. Halindwi kwa majina ya mababu, halindwi kwa majina ya mabibi, halindwi kwa majina ya mitume na manabii. Tunalindwa kwa jina la Yesu. Leo mshike Yesu uwe salama, mwana wa Mungu. Roho za udanganyifu. Biblia inasema chachu kidogo uchachusha donge zima. Kilo moja ya mchele haihitaji kilo moja ya chumvi, inahitaji kijiko cha chumvi. Uharibifu ni asilimia ndogo ambao unakuja kuchachusha kweli nzima. Bwana anasema mtapokea nguvu, Matendo ya Mitume 1:8, akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. We badala ya kumbeba Roho Mtakatifu unabeba water. Leo turudi kwenye msalaba.
Narudia leo, turudi kwenye msalaba, ndipo tutakuwa na authority ya kukamata majira na nyakati. Kukamata majira, uyakamate kama unakamata embe mtaani. Mungu ni Mungu wa kanuni. Kwa kanuni ya pili, usile wala kuvipokea vitu ama vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu. Watu mnakula visusio, wafa, utakususa. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 14 hadi 22. Biblia inasema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Kwenye ukurasa wa 18 kwenye kitabu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama watu wenye akili, fikirini nyinyi ninenalo, kikombe kile cha baraka tukibarikicho si shirika la damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao wana wa Israeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao zabibu, je, hawana shirika na madhabahu? Maana yake unapokwenda ukala vitu vya matambiko, inawezekana mzimu unahitaji kizibo kimoja cha damu ya mbuzi. Mbuzi mzima anabaki mpaka na mapembe. Mnapika pale, mnakula nyama. Biblia inasema anayekula dhabihu iliyotolewa kwa miungu, yeye amejiungamanisha na miungu. Unapokula vitu vilivyotolewa dhabihu kwa miungu, wewe ni mshirika wa hiyo madhabahu. Basi niseme nini? Ya kwamba kile kitolewacho sadaka kwa sanamu ni kitu, au kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani. Mizimu ni mashetani, majini ni mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Bwana analiambia kanisa, msishirikiane na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana, hamwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Ama au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Wakristo mnajidanganya. Mtu anakuambia Mungu anasema jisaidie naye atakusaidia. Imeandikwa wapi? Unapenda kwenda kwa waganga, unasema unajisaidia. Hapana. Unapoyaendea mashetani wafa. Wakristo wengi wamenaswa katika roho ya Yezebeli, bali walipojiingiza kwenye ibada za mashetani, kwa matambiko, kwa makafara. Unazaa mtoto, unapeleka kitovu, wanaweka kwenye mizimu, kwenye masare, kwenye nyaruju, kwenye miamba, kule wakina Mbugi, wafa. Usiwatoe watoto wako kwa mashetani. Wewe umeokoka, umetengwa, tokeni katikati yao. Kasome kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 22 na 23. Mungu anasema nitakutenga, nitatenga katikati yako, nitakutoa, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Kama ili uhesabike kwamba wewe ni muhaya wa wahaya, wanakudai kitovu cha mtoto wako. Kutoka 8:22 hadi 23, Mungu anasema ataweka mpaka kati ya uzao wako na uzao wao. Wanadai wapeleke kitovu, wapeleke nywele, si wapeleke nini za watoto wako. Hapana, wewe umeokoka, nywele zako ziende mbinguni, kitovu chako ni kwa Yesu, kila kitu chako ni kwa Yesu. Usijiingize kwenye matatizo, utakwama. Huwezi kutawala nyakati na majira usipojua wanakukamataje. Ili wakukamate wewe maisha yako, watakudai kitovu. Wengi mmenaswa. Mlipozaliwa mliwekewa sadaka mkafanywa mashetani tu. Leo tunakwenda kuweka mikono, pepo linalipuka linasema hiki ni kiti. Umekaliwa na nani? Wewe kumbe kiti. Kiti kinataka na chenyewe kiwe na kiti. Tangu lini kiti kikaa juu ya kiti?
Kuna watu wamekaliwa na mizimu, kuna watu wamekaliwa na mashetani, halafu wanataka wafanye biashara wakati wao ni kiti. Leo ni lazima kila kiti cha mashetani, kila kiti cha mizimu, kila kiti cha mapepo kipinduliwe, kipinduliwe, kipinduliwe. Nasema kipinduliwe, nasema kipinduliwe, nasema kipinduliwe, na lazima kipinduke kwa jina la Yesu. Ukiendelea na mchezo wa kufanya mnyonge wakati una Mungu, watakukalia sana. Ukuokoka kwa bahati mbaya, umeokoka ili Mungu akae ndani mwako, atembee ndani mwako. Yuko wapi Yesu wako wewe? Yesu wako ukimfanya harare analala, ukimfanya aamke anaamka. Chagua leo kuamka. Usile, hata kama hujawahi kula nyama usile, usikubali. Watu hawa Thiatira wakanasa. Watu wanakwenda kule, wanatambika, wanamwaga damu, nyama nzima, ngumbuzi mzima mzima, wanaweka nyumbani, watu wanapiga minofu. Haleluya. Usifungiwe nila na wasioamini. Sasa andika ili ukamate majira na nyakati. Yako mambo saba, yako mambo saba ambayo Mungu anakwenda kuyafanya ukijiepusha na hiyo miungu. Kuna mambo saba utayapata, yaandike. Ukikataa roho ya Yezebeli, roho za mashetani, roho hizi za kujiungamanisha na mizimu, Mungu anakwenda kukupa upendeleo wake, God's favor. Watu mliambiwa ili uolewe lazima uje kwenye mti huu, ili ufanyeje uje kwenye mti huu, ili ufanyeje uje makaburini. Sikiliza, hatuendi makaburini tena. Kitendo cha kukataa roho za kina Yezebeli, roho za mashetani, Mungu anakwenda kukupa wewe jambo la kwanza, God's favor, upendeleo wa kimungu, Kutoka 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waende. Halo. Waende wapi? Waende. Waende kwa Misri, waende kwa Misri, watake fedha, watake thawabu, mimi nitawapa kupendelewa. Chukua neno kupendelewa. Maana yake wewe utakapokwenda katikati ya watu wengine, Mungu anakwenda kuachia upendeleo kwako. Pole usiyesema amina, endelea kubaki hivyo hivyo. Nasema Mungu anakwenda kuachilia upendeleo kwako. Huna haja ya kulalamika. Nenda katikati ya ndugu zako, nenda kwenye biashara, nenda kwenye kilimo, nenda kwenye huduma. Bwana ameachia favor. Mwezi wa pili ni mwezi wa favor. Go with favor. Kamata favor, kamata upendeleo. Wewe umependelewa. Aliyependelewa apige vigeregere, asijikunyata, aseme amina yenye nguvu. Kupendelewa kubadilisha sura yako ni yule yule, lakini aliyebadilishwa. Kama kuna mtu alisema hawa hawatamiliki, hawatatawala, hawatakuwa na chochote, nataka nikwambie upendeleo wa kimungu unaingia ndani ya nyumba yako. Na leo utakapoamini utauona utukufu wa Mungu. Wakati wengine wanazika, wewe utakuwa unafufulika. Wakati wengine wanalia, wewe utakuwa unashangilia. Wakati wengine wanachoka, wewe utakuwa unatiwa nguvu. Piga makofi ya shangwe, pokea upendeleo wa kimungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo la pili, utakaposimama imara ukajiepusha na haya maroho machafu na haya maroho ya Yezebeli, Bwana atafungua lango lako la nyakati, lango lako la majira, atakupa kibali cha kimungu kwenye malango yako. Watu, huu mwezi wa pili na huu mwaka unakuwa ni mwaka wa kibali kwako. Waliokukataa mwaka jana, mwaka huu watakukubali. Esther sura ya 5. Esther baada ya kulibatilisha lile shauri la Hamani, Aliyoliandika Esther 3:13. Esther sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16, wakafunga na kuomba Wayahudi. Esther sura ya 5 akavaa mavazi ya kimalikia. Kumbe kuna vitu vingine ni lazima uvae mavazi yanayoeleweka, mavazi ya kibarikia. Usiendelee kuvaa mavazi ya huzuni, usiendelee kuvaa mavazi ya magonjwa, usiendelee kuvaa mavazi ya kufa kufa. Vaa mavazi ya wokovu, toka nenda kwa jina la Yesu, utafanikiwa. Iko vazi la maombi, endelea nalo. Lakini ukimaliza maombi, vaa vazi. Maana yake kama ni msomi, beba vyeti vyako vikutangulie. Kama ni mfanyabiashara, fungua duka lako lionekane. Kama ni mhubiri kama mimi, toka nenda kahubiri hadharani, kwenye redio, kwenye TV, watu wasikilize. Wakisikia wataelewa, wakielewa wamekuelewa, wakikuelewa wewe wamemuelewa na Mungu. Makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa Esther hakubaki kwenye chumba cha maombi. Leo tuna Wakristo ambao asubuhi, mchana, masaa yote yuko kwa Bwana. Hapana, kuomba tunaomba kwa utaratibu. Ukimaliza maombi nenda kazini, Bwana kutangulia huko. Watu wamechelewesha miujiza yao kwa sababu ya kutokutoka. Aka nikutie moyo, mwezi wa pili ni mwezi wako wa kutoka. Biashara yako itatoka, ndoa yako inatokelezea. Kila utakapotoka, Bwana atayafanya malango yako yawe ni malango ya kibali, malango ya kibali. Kibali chako kiko malangoni. Biblia inasema Ahasuero akati anaangalia kwenye lango, lango kwenye lango, akamuona dada mmoja, akauliza huyo ni nani? Kumbuka mwana Mungu, Ahasuero alishasahaulishwa habari ya sura ya mke wake, lakini kwa sababu Esther aliomba kibali, aliomba kibali. Nasema kibali, nasema kibali mwanangu, nasema kibali kanisa. Wakati anasimama mlangoni, Biblia inasema mfalme Ahasuero tokea ndani akaona mrembo kakaa kwenye lango. Aya. Biblia inasema mfalme akanyosha fimbo yake, akanyosha fimbo yake, akamnyoshea malikia. Biblia inasema Esther akaanza kuja, anaingia malangoni. Nami nasema leo kwenye lango lako iko fimbo ya wokovu, iko fimbo ya baraka, iko fimbo ya neema. Utakaponyosha kwenye lango, Biblia inasema wanaostahili kuja watakuja. Esther akapata kibali. Mfalme anamwambia malikia, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme mimi niko tayari kuiachia. Mtu aliyeandika waraka kwamba Wayahudi wauawe na mke wake akiwemo, leo kabadilika. Nataka nikutabirie jioni ya leo, aliyekuchukia mwaka jana, mwaka huu anakwenda ukupenda. Aliyekufuta kazi mwaka jana, mwaka huu atakuajiri. Haya, mlango ulioingia wakakwambia hakuna kazi, mwaka huu nenda kwenye mlango huo, naiona kazi yako, naiona kazi yako. Watakwambia ulikuwa wapi? Tulikuwa tunakutafuta, namba yako tunapiga ipatikani. Kuanzia leo namba yake itapatikana, namba yake itapatikana, namba yake itapatikana, jina lako litatajwa. Nasema namba yake itapatikana. Unayenielewa sema amina. Namba yako itapatikana. Aliyefunikwa atafunuliwa. Kinachokuzuia ni haya waliokuwekea. Yakiondoka umeondoka. Esther anafika pale kwa mfalme, kapata kibali. Unaweza ukarogwa asubuhi, jioni uchawi ukaondoka, ni maamuzi yako. Anayeroga naye ana sababu zake, na anayeomba naye ana sababu zake. Chukua sababu zako, ndiye ana sababu zako. Watakusubiria mlangoni, watashangaa umepita. Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Namba 3. Jambo la tatu Bwana atakalo kufanyiwa, Wewe ambaye utakapokamata majira kwa kupambana na hizi roho za Yezebeli ukaachana nazo, utainuliwa na Bwana mbele ya watesi wako. Sema amina yenye nguvu. Esta sura ya 6. Bwana anakwenda kuteta nao wanaokuteta. Narudia, Bwana atateta nao wanaokuteta, atapigana nao wanaopigana nawe. Mwezi wa pili ni mwezi wa kupiganiwa. Narudia, mwezi wa pili ni mwezi wa kupiganiwa kwako. Mordekai wakati ametoka kwenye maombi, Biblia inasema siku iliyofuata mfalme hakulala. Kumbuka ukisoma Esta sura ile ya 3, Hamani aliwachukia Wayahudi, alimchukia Mordekai asije akapandishwa cheo, akaficha faili la Mordekai. Inawezekana kuna mtu ameficha faili lako. Inawezekana mtu ameficha ndoa yako. Inawezekana kuna mtu ameficha kazi yako. Inawezekana kuna mtu ameficha sura yako. Leo natangaza kilichofichwa kinakwenda kufunuliwa. Natangaza kilichofichwa kinakwenda kuwekwa wazi. Sema amina. Inua mikono yako juu, mwinulie Bwana mikono. Baba, katika jina lako Yesu, leo ninasimama sasa juu ya watu hawa waliozuiliwa. Waliandika waraka wa kichawi, wameandika waraka wa kichawi, waraka maandishi walikuandika kwenye madhabahu ya mganga, kama Hamani alivyoandika Wayahudi kwenye madhabahu ya mizimu. Wewe uliandikwa kiuchawi, wakaandika waraka, wakanuizia juu yake, wakasema huyu hatavuka. Leo katika jina lako Yesu, waraka wa kipepo, waraka wa kijini, waraka wa kishetani walioandika juu ya huyu dada, piga kelele wewe waraka, ninakuita. Toka waraka wa magonjwa, waraka wa matepo, waraka wa kimizimu, waraka wa kishetani, waraka wa magonjwa ya tumbo, toka, achilia. Kifo kinakamatwa kilichoandikiwa kwenye familia yenu. Piga kelele, unaitwa uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye mkono, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye miguu, uliyekaa kwenye shingo, uliyekaa kwenye kichwa, kichwa cha huyu dada, kwa jina la Yesu. Wamesema huyu akiingia kwenye ibada halale, asiombe. Toka roho nzito, uliandikiwa waraka wa kutokuomba, waraka wa kutokufunga, waraka wamepiga karama yako, wamepiga kipawa chako, waliandika waraka, waliandika waraka. Nashuka kwenye mizimu, mizimu ya ukoo inaanza kupigwa. Naachilia kipigo kwenye mizimu ya familia, kwenye mizimu ya ukoo wako. Walikamata jina lako, walifungwa kwenye ndoa, walifungwa kwenye ndoa, walifungwa kwenye mti, ule mti wao napiga uomboyo kwa jina la Yesu. Ninakatilia mbali kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga. Walikuroga, waliroga nafsi yako, waliroga mwili wako. Leo ninapiga yule mtoto waliyesema hatatembea, wameshikilia mtoto wako, wameshikilia mtoto wako, wameshikilia mtoto wako, wameshikilia miguu yake. Leo hiyo miguu isiyotembea inakwenda kutembea. Hakuna relationship kwa damu ya mwana kondoo. Napiga sasa. Walifunikwa, walikamata majira yako, walikamata majira yako kwa kafara. Napiga kafara, napiga kafara kwa jina la Yesu. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, shoto kulia kwa moto. Wewe uliyefungwa, walifunga tumbo lako, Walifunga jina lako, namuona dada, faili lako limefichwa, kazi yako imefichwa. Wamesema hawa watahangaika, watahangaika. Naondoa roho ya mahangaiko kwenye familia yako, roho ya kichawi. Umekaliwa, umekaliwa pale kwenu, pale kwenu, pale kwenu, kwa damu ya mwana kondoo. Napiga lango, lango la bahari, anza kutandika. Napiga lango lao, kila mtu piga lango, omba kwa imani, piga waliokopiga. Napiga sasa. Ulinyang'anywa ndoa, naiona ndoa yako. Yuko mtu amekaa kwa mme wako, yuko mtu amekaa kwenye ndoa yako. Omba kwa imani, umepewa mamlaka, anza kuwapiga, piga waondoke, piga waondoke, piga hiyo mizimu, piga hiyo mizimu. Ulishikiliwa kwenye malango, piga hilo lango.
Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.